Siku utakayoharibikiwa ni ile siku utaacha kumwona Mungu kwenye uso wa mtu wa Mungu ukamwona mtu wa Mungu. Siku hiyo ndio umeharibikiwa. Sika umenielewa? The day your spiritual life is so much corrupted, it is the day that you don't see godly nature on the man of God. Umeisha. Mungu useme na mimi, utasubiri mno. Na ndio maana muujiza mkubwa kuliko yote duniani ni kumpata mtumishi wa Mungu anayesikia sauti ya Mungu na Mungu anaishi ndani yake, ukamsikiliza huyo, imeisha. Na hasara kubwa kuliko yote ni kumpata asiye mtumishi wa Mungu, ukafikiri ni mtumishi wa Mungu, ukaenda naye, kumbe unaongea na Lusiferi, ukamsikiliza, kumbe ni adui wa haki yote. Umenisikia nilichosema? Huwezi kumwona Mungu kama huwezi kuwaona watu. Your ability to perceive God within humanity is your possibility to meet God face to face. If you have never reached a divine ability to perceive, to discern, to understand, to recognize God working within someone, you will never meet God here on the earth until you vacate from your body. Kama hujafikia uwezo wa kumwona Mungu akiwa ndani ya mtu ukamtambua, hautamwona Mungu kabisa mpaka siku utakapotoka ndani ya mwili, utapata surprise. Mungu anatembea na watu. Shetani anatembea na watu. Kuna mtu ukimuona ndio umemuona shetani, na kuna mtu ukimuona ndio umemuona Mungu. Mungu anamwambia Musa, Musa, sikiliza Bwana, ninyi ni watu wenye shingo ngumu, sitaki kwenda pamoja nanyi. Ubishi ubishi wenu nitalazimika kuwaua njiani. Ninamtuma malaika aende pamoja na nyie, atawafikisha tu, nina imani. Musa anasema sikiliza Bwana, usipoenda pamoja na sisi usitutoe hapa. Sisi tutatofautishwaje na watu wengine walio duniani isipokuwa kwamba uso wako, hebu sema uso wako uende pamoja nasi. Ila waliuona uso, hawauoni, wanamwona Musa tu. Na Wayahudi wanasema, Brother Mo, how are you doing my brother today? Wanamwona ni kaka Musa. Musa ana dada zake, dada yake anaitwa Miriam, ana kaka yake mkubwa wa tumbo moja na ndio msaidizi wake anaitwa Harun. Haruni anapomwona Musa anamwona brother Mo, ni kaka yangu huyu.